Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muhali gani wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya YouTube Z Series ambayo inakuletea simulizi nzuri za kuvutia, za kuburudisha, za kuelimisha. Leo hii basi wapenzi watazamaji, ni msomaji wenu wa simulizi Makame Nuhusi, au unaweza ukaniita Handsome Boy. Basi nachokuomba mpenzi mtazamaji, uweze kuniazima masikio yako pamoja na macho yako pamoja na vijipesa vyako vya mfukoni. Utanitumia tu kwenye namba yangu ile ile nilosajili kwa jina lako. Bwana, ndugu yangu, nyumba za kupanga bwana zina tabu yake, zina mashaka yake, hasa zikiwa uswazi. Kuna siku bwana nimelala. Unajua tena usiku nimechoka, basi mimi nalala, kulala yangu kuamka saa 2. Saa 12 nasikia fujo mlangoni. Uvu watu wanagonga mlango. Nikasema nani hao? Kukaa kidogo nikafikiria kidogo, nikaona bora nitoke kwenye shuka. Kutoka kwenye shuka kwenda kufungua mlango na kutia watoto tele mlangoni. Nikasema watoto wametokea wapi jamani? Nikitabidi mimi niwaondoshe. Kuwaondosha mzee, nikafunga mlango, nikarudi nikajitupa kitandani. Kujitupa kitandani bwana, nasikia tena fujo huko. Anko Makame, Anko Makame fungua. Nikasema nini jamani? Nikavuta shuka kwa hasira nikaenda kufungua mlango. Nikanyakia, mnataka nini hapa? Ona bwana, kukaa kidogo bwana, akanambia anko nani, tunataka ilo biriani. Kwa huko nikaja nikakumbuka kumbe ile spray ilikuwa ina harufu ya biriani. Kwa hiyo ndugu zangu bwana, kuna spray nyingine tusizitumie uswazi, utakuwa unajitafutia mashaka. Na ndio maana watoto wamejazana mlangoni kwangu. Nikagundua itabidi mimi nichukue maji pale kidogo nikakoge, harufu ilivyotoka basi mambo yakaisha. Lakini ndugu zangu bwana, nimegundua kabisa kwamba hii haya maharusi haya basi ana body spray yake. Watu wakishafika wale wanatia body spray zao za harufu ya biriani. Kwa sababu wakati mwingine unakuta wali mweupe unanuka harufu ya biriani, alafu kila ukichakua chakua nyama huzioni. Hawa wanatumia. Na hata kipindi mbwa wangu anaolewa mimi nakumbuka ilikuwa sijui Disemba ile, basi ile body spray ile alikuja kunipa ule mzungu, alikuja kunipa yeye hiyo body spray, nikaichukua kwake. Kwa hiyo mimi hapa bwana imeniletea mashaka uswazi hapa. Si unajua tena mambo ya uswazi uswazi bwana. Lakini ndio hivyo, kwa watu wengine inawasevu hii. Basi ndugu yangu, kuna siku wakati nakumbuka ilikuwa juzi juzi tu nilipoenda Uingereza. Nilienda Uingereza, kafika Canada huko. Nilipokwenda Canada, Makame Nuhusi amekuja bwana kwa ajili ya angalau kujumuika na nani, na nakumbuka kuna ziara ya Obama. Kwa hiyo kuna mbunge mmoja wa California Marekani pale alinipa mimi body spray. Baada ya kunipa ile body spray yake bwana, kiukweli sijawahi kuitumia. Lakini nikaichukua vizuri, nikaja Tanzania huku, nikafika Zanzibar hapa napokaa hapa daraja bovu, nikaanza kuitumia ile. Bahati nzuri nilikuwa tayari nishanunua kitude hichi. Nikachukua kitude changu mzee, nikapanuka kidogo, nikavimba huyo Makame Nuhusi, nikatoka. Kufika njiani kidogo nasikia kigari. Nini. Kuangalia nyuma kumbe nikakutia zile Honda zile za maaskari. Zinakuja vuu, anakuja mbio mbio wangu wangu. Nikasema Makame Nuhusi sasa kashakuwa star. Kila anakopita askotiwa. Basi na mimi nikaanza kuringa, mara kidogo akanipungia mkono. Nikasema toba, au ndo askari atakanipe sikukuu yangu. Basi nikashuka na mimi pale, nilipofika pale akanambia bwana, sasa hivi mpaka sasa hivi wewe tunakupiga mbungo. Mnanipiga mbungo jamani, nimepakia nini kwenye today? Nikasema toba. Haya mambo yametokea wapi? Yameanza lini haya? Na wakati niko peke yangu. Haya tena hapo kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi, twende mahakamani. Nikawaza nikasema toba. Bahati nzuri bwana, mimi nilikuwa nina mbio nilikuwa nazo, nikakurupuka pale mbio mpaka mtoni mzee. Kufika mtoni nikajichomeka mzee kwenye maji, nikakoga kidogo. Kukoga kuja kuibuka askari hayupo. Nikasema mambo gani haya? Askari yuko kama kule katulia. Nikaibuka pale nikatoka kidogo, ananiangalia. Nikamsalimia, bwana afande ujambo? Akanambia si jambo. Akaniitikia. Kumbe bwana mimi nilikuwa sijajua kama ile body spray inayotumia ina harufu ya makonda. Kumbe nilipata tabu siku hiyo. Nikagundua kumbe kuna body spray nyingine mtihani, zina harufu ya makonda. Basi nikaondoka. Kuondoka pale ndio ikawa usalama wangu sasa. Nikasema hizi body spray nyingine situmii.
Kwa sababu nitakuja kutumia body spray nyingine zenye harufu ya mambo tofauti, nitakuja kamatwa. Kwa hiyo tu nimejifunza kwanza. Hii yenye harufu ya makonda nishaisoma, siitumii tena, lakini hizo nyingine nitaziangalia. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, tukaeni tukijua kwamba kuna baadhi ya mafuta si ya kutumia uswazi. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, hizo spray ambazo nimezitaja zipo, na ukifanya masiara yako utazitumia bila mwenyewe kujua. Pia sasa hivi nipo na spray 5 au 4. Ya kwanza ya kukata njaa, lakini njaa yako wewe hata ule boflo 10 wewe au 100 haikatiki. Ya pili ya kukata jasho, lakini jasho wewe lako wewe hapo wewe halikatiki. Mbona mnatabishana wewe hapo Rashidi? Halikatiki. Ya tatu kumrudisha mpenzi wako aliyoko mbali. Halafu ya nne kumwachisha mtu na mkewe. Hii body spray ipo, lakini hii mimi siwezi nikawahadisia wala siwezi nikawaambia iko sehemu gani au inaitwaje. Kama unataka kufahamu vizuri body spray hizi na kuipata, basi nipigie kwenye namba zangu ambazo zinapita hapo mbele nikufahamishe vizuri, au endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyorushwa katika channel yetu ya YouTube Z Series. Basi utapata habari nzuri kutoka kwetu na kuweza kufahamu vitu vingi sana vinavyohusiana na maisha yetu. Asanteni sana na kwaherini.